Anataka kuingia katika mipaka ya kwako? Kwa nini? Una kitu gani? Kwa nini mtu anataka kuvunja na kukuingilia kwenye maamuzi yako, kukuingilia kwenye, kwa nini mtu anataka kukuvuruga? So chanzo utaona Wafalme wa Kwanza 1:3, lakini Wafalme wa Pili 15:16. Lakini pia ukitaka kuomba kwa ajili ya kuimarisha mipaka yako utasoma Ayubu 14:5, Ayubu 42:2, Zaburi ya 74:17, Isaya 10:3. Unaweza ukatumia hata upepo, maombi ya upepo wa kisulisuli, sijui ya kisulisuli sijui, lakini Mungu alitumia upepo kusafisha na kurejesha. Lakini pia unaweza ukatumia damu ya Yesu, maombi ya kusafisha mipaka yako, sababu tupo kwenye hiyo season, hiyo period ya mwanzoni. Kwa unaweza ukatumia blood of Jesus.